Watu watulie bana, watu watulie.
The government stop heckling.
So nimesikia mjadala hapa kidogo wakisema ya transition from KCSE, wengine wanaenda TVET, wengine wanaenda university, na inasemekana ya kwamba the number of students who sat for KCSE, it was 950,871. That is the exact number. So amongst that number, only 250 people, 250,000 students who got more than C plus ndo government imebajetia from TVET and higher education ya university. 700,000 students, they are not traceable. Inamaanisha hivi serikali haijawapangia. Na leo tunasema hivi, human capital, it is one of the factors of production. Kama mtu hajapata elimu, hakuna vile anaweza jisaidia kimaisha. Ndiposa wakati President Kibaki, the late president, alileta basic education, akasema lazima kama wewe ni mwanafunzi at least ukuwa umemaliza class 8, hiyo masomo inakusaidia, unaweza enda ufanye carpentry, ufanye masonry na vitu zingine, hata kama ni mechanic itakusaidia kwa maisha. Sasa imagine 700,000 students in a year hawajapangiwa na serikali, na serikali ambayo tunalipa ushuru kila mwaka, na ushuru tumekuwa tumeongeza tangu William Ruto akuje, na hiyo ushuru ni ya kutusaidia sisi kama wananchi, na tukiona kama wanafunzi zaidi ya 700,000 wajabajetiwa, wajaenda kufanya any higher education, inamaanisha hao watu wanafanya nini?
Government
Hawezi kuwa wote mechanic, hawezi fanya carpentry wote. Hata kama ni carpentry, si kuna tertiary institutions za kufunza vitu kama hizo. Inamaanisha hao watu hawana human capital, the needed human capital ambayo itawawezesha kujimudu kimaisha hapo mbele na familia zao. Inaitwa taking care of the livelihoods and their lives. Hiyo ndo tunaongelea masuala ya education. Na kuja kwa maneno ya affordable housing, walisema is a good project. Unanipata? Kwa manifesto ya President William Ruto aliweka, alisema atakuwa anatenga 250,000, 250, sorry, 250 billion kwa minajili ya affordable housing. Ilikuwa ajenge zaidi ya 50,000 units nyumba kila mwaka, na zenye imejengwa ni 39,000, na pesa ambayo imetumika, ukichukua unit moja inatumia 2 million Kenyan shillings. Inamaanisha ile pesa ambayo President William Ruto akawa amebajetia ifanye masuala ya affordable housing, alikuwa amesema aweke 250 billion kwa manifesto, ametumia only 100 billion
Oye, huyo anaongea sana, huyo anaongea sana.
Wait, these are government people.
kwa mwaka mzima, na program yenyewe ilikuwa afanye through PPP program, public private partnership, lakini yeye naye akaamua kuumiza payslip holders, akaenda kuwakata housing levy. But that was not the initial plan. Initial plan ilikuwa atafute wafadhili outside the country wasaidiane kuweka pesa pale nda ajenge hizo nyumba, asitumie payslip za wananchi vibaya. Another issue tunaongelea, kwa hiyo 100 billion ambayo tena anatumia imewekwa kwa budget kila mwaka ya affordable housing, anajenga nyumba ngapi? Less than 50,000 units kutumia 2 million. Inamaanisha 2 million kwa nyumba moja, nyumba moja ina cost 2 million. Inamaanisha hizo nyumba ambazo zimejengwa, budget ya wamepelekwa bunge wakasema ni 100 billion. Office of the Controller of Budget imeauthorize pesa itolewe 100 billion, na kwa hiyo 100 billion nyumba ambazo zimejengwa kwa mwaka mzima zimecost 64 billion. Tunajiuliza hii pesa ingine from 100 billion iko wapi? Na kama iko imewekwa mahali imepangiwa nini? Na kama imewekwa kwa account fulani, tunajua kuna kitu inaitwa consolidated fund ambayo iko katika article 203 under the finance kwa constitution ya Kenya. Sasa kama hiyo pesa imetolewa kwa consolidated fund, imewekwa kwa fund gani hiyo pesa? Tunauliza swali. Na another issue tunaongelea, wakati William Ruto alikuja akasema tunaleta eCitizen, akasema eCitizen is the right way, italeta pesa zote kwa account moja na hiyo pesa haitaibiwa. Tunajiuliza ingine, wakati 44 billion ilipotea kwa eCitizen, hiyo pesa ilienda kwa account ya nani? Alisema hakuna leakages na only one person control the account. Juzi nimeona some county government ziko na more than 300 bank accounts.
Against the Auditor General. Unapata? Sasa kama hii 44 billion imepotea, imeenda wapi? Nikimalizia pointi ya mwisho ya SHA.
Ni usalama, iliza usalama.
SHA, yeye usalama tataja. SHA imekuja ni kitu wanasema ni mzuri sana. Kulikuwa na pending bills za NHIF 39 billion. Tukatengeneza SHA na 104 billion. Mbona tungechukua hii from 104 billion tulipe pending bills za Mission Hospital? That is why unaona kanisa zinapiga serikali vita. Kwa nini? Mission Hospital zinatibu watu na pesa zipati zile compensation tunaita medical claims, pesa zao. So kama angechukua kwa hiyo pending bills 100 billion, aeke 39 billion, abaki na the rest of the money, afunge loopholes zote na atoe cartels kutumia hiyo pesa kwa NHIF, NHIF ingekuwa ina work vizuri. Leo SHA inasumbua wananchi kwa vile haina hata Linda Mama. Kuna ile ya wanafunzi inaitwa Edu Afya, ilikuwa inasaidia wanafunzi wa high school, leo haiko.
Swali ni akitoka.
Hizo ndo maswali tunaulizana. Nikikuja kwa point ya mwisho, jukwaa la usalama, tumeona cabinet secretary Bwana Kipchumba Murkomen ambaye anafanya jukwaa la usalama akitembea kila kaunti.
Jukwaa la usalama.
Najua anakuja kaunti ya Nairobi, na hii kaunti ya Nairobi ndio capital ya Kenya, na sisi kama wananchi wa Nairobi tunasema hivi, tunamuomba akuje, lakini asiitumie kisiasa. Sisi tunajua mwanasiasa na Murkomen ni mwanasiasa. Kuzunguka hii kuchunguza maneno ya usalama, jukwaa la usalama, hiyo ni tactic ya politics, hiyo ni campaign ya William Ruto. Tunajua sasa, siseme ati ni vitu ya usalama tu peke yake, anatembea kila kaunti kujua, kupima temperature, ajue akiuliza kina chief, chief wako mpaka kwa wanatembea mashinani, wanauliza wananchi wanasema aje, ni bado ni one term ama ni two term. Wanatuma chiefs waende kwa ground wajaribu kuunda jina. Sasa hiyo maneno ya jukwaa la usalama, si tunaona ni kama politicization of the nation. Kama inakuja shughulikia hizi masuala zote, tunajua administrative ya government anaweza ituma report kutoka kwa chief, chief atatuma report kwa mtu anaitwa assistant county commissioner, assistant county commissioner anatuma report kwa DCC, na akitoka kwa DCC ataenda kwa county commissioner, na county commissioner atapeleka hiyo message to the right channel kwa office of the president.
Chukua hii swali. Honorable member, chukua hii swali. Wote kwa swali ama correction.
Sasa hivi ya jukwaa za usalama, mi naona hiyo ni siasa na kutumia pesa ya Wakenya vibaya. Haya, acha ni swali.
Ah, swali huyo akitoka. Ukitoka.
Swali ni tu hapo kwa SHA. Tumesikia umesema ati angechukua nini kidogo aanze kujaribu kuziba loophole.
Yes.
But hiyo ndio kitu ambayo tunaona Duale anajaribu kufanya. Kuna zile hospitali ghost hospitals tunaona anajaribu kuziba.
Eh?
Je, ni hiyo mwenya gani unataka wazibe? Na hiyo mwenya ndo hiyo ambayo wanaziba.
Bado achukue hii swali.
Ah, another question now.
Hiyo
Unastahili ujue tukitoka kwa NHIF tukienda kwa SHIF.
Sauti, sauti.
Tukitoka kwa NHIF tukienda kwa SHIF. Pesa from NHIF
SHIF. NHIF to SHIF.
hii transition,
Yeah.
hiyo system iliporwa aje? Iliporwa aje? Juu venye iliporwa hiyo wakati ndio inaporwa saa hizi. Na unaona hizo shimo zinajaribu kuzibwa. Nisikia Ruto akisema mbona mtu anakatwa mguu mara tano.
Haya. Nimekupata. Nimepata hizo swali zake. Ya kwanza amesema wanajaribu, cabinet secretary wa health anajaribu kufunga hizo mashimo. Kufunga shimo hii ni system. Ni system kama ya Safaricom M-Pesa. Mbona wasiende waulize wafanye benchmarking Safaricom, waseme tunaona M-Pesa, tujasikia cases za uwizi kwa M-Pesa. Tuko na experts, watu ambao wanaita ethical hackers. Wanaweza try kuhack system waone loopholes ziko wapi na waandike hao watu kazi. Kwa hiyo pesa ni pesa billion shillings of pesa mingi sana
Hold on, member. Ngoja, ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unastahili tujue,
Point of
watatumia.
ngoja, ngoja, take this
correction.
Ehe.
question baba. Unastahili ujue SHIF ni kuhakiwa inahakiwa ama ni kuporwa inaporwa namna gani? Tumesema waende wafanye.
NHIF haikuhakiwa.
Sema SHIF.
SHA, hiyo
Ngoja kwa SHIF.
Mr.
problem ambayo iko hapo ni hii.
Speaker.
Problem ambayo iko kwa SHA NHIF ni hii.
Mr. Speaker.
Fake claim.
Yeah.
SHA nini ilipovamiwa na fake claims NHIF, ambapo mtu anasanya watu kama sisi hapa ati ni medical scam, alafu so it we disbanded
Iliangukia hapo.
Yes, nimekubali.
NHIF Ili deni zao zipotee, fake claims zipotee na tuanze upya.
Haya member.
Haya, sasa
Asante.
So hapa tutawaruhusu tena
hizo haya tumekubali. Hiyo ni point mzuri ameleta. Medical claims ndo uwizi inaanzia hapo.
Acha amalize tufunge.
kabisa. Na
Uwizi, sikiza kidogo. Uwizi inaanzia kwa medical claims ambayo ni fictitious, ambayo ilikuwa kwa NHIF.
Yes.
Na kwa nini tena iko bado kwa SHA? Kwa nini na is a new system? Kwa nini? Inamaanisha daktari ndo ako na hizo claims. Inamaanisha hii system it is still porous unless imetumia pesa ya Wakenya 104 billion. Inamaanisha wangeka bado NHIF wajaribu kutengeneza. We are not changing anything. Tunabadilisha tu wezi, tunabadilisha wezi.
Haya, sawa.
Yeah, unanipata?
Sawa. But ona member.